Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko na mwanadada Tanasha Donna Oketch, mrembo kutoka 254.
Nchini Kenya.
Kasharudi eh?
Atakuwa sivyo kisharudi, maana sasa hivi sioni zile Lagos ni nini zile location. Kwa hiyo nahisi atakuwa yupo nyumbani sasa hivi.
Atakuwa yupo nyumbani bwana.
So unajua mwaka mpya au nini kidogo natakiwa uwe nyumbani, mtoto wako nini umuone, ni watu wengine ambao ni ndugu wa karibu.
Lazima ulie nyumbani. Wapige ubwabwa.
Kwa hiyo mimi na mimi asifa atakuwa amesharudi Kenya.
Okay. Na kitu ambacho Tanasha bwana yeye ameweza kukifanya kufungua mwaka mpya ni mauno.
Ya Harmonize ya Uno.
Sasa mbona Juma Lokole alikuwa anasema jamani tunawekea video soon, tunataka tupige pige story mara moja. Nali Juma Lokole alikuwa anasema huyo mdada eti ana kiuno mara kigumu.
Kigumu. Kwamba hawezi kuzungusha. Lakini labda Juma Lokole alikuwa ana maana nyingine kwamba kiuno chake ni kigumu endapo akiwa kwa bedi.
Aliambiwa na nani Juma Lokole?
Nahisi labda alikuwa anamaanisha hivyo.
Aliambiwa na nani yani?
So huenda piga chabo, cheza na watoto wa mjini.
Au aliambiwa na Diamond?
Au huenda aliambiwa na Mondi, kwa sababu unajua kuna mtu unaweza kuwa unajua Unajua unaweza kuwa unajua kukimbia ukiwa peke yako, lakini ukiwa unakimbizwa huwezi, yaani kwa dakika zetu unakamatwa, lakini ukiwa peke yako, mimi nakimbiaga sana, lakini ukiwa unakimbizwa, mapema sana umeshachoka unakamatwa.
Zile stories za kiume. Ukikimbizwa.
Kwa hiyo huenda Tanasha
Kwa hiyo nataka kusema kwamba Tanasha ni mzembe kitandani.
Asemi hivyo kwa kulingana na maneno ya Juma Lokole kwamba ni mzembe, kwamba uno halipo, lakini sisi watazamaji tunaona mtoto anashtua, anakata mauno, kwa maana yake huenda akiwa peke yake anaweza.
Lakini yale ya kusimama aga ni kila mtu,
Kila mtu ana asilimia kubwa anaweza, ndio maana nakwambia, kwa hiyo maana yake huenda anaweza kawa anaweza kucheza akiwa peke yake, lakini akiwa amebebeshwa mzigo hawezi.
wanawake.
Kwa hiyo inakuwa ni changamoto sana. Kwa hiyo Juma Lokole anasema kwamba ilikuwa ni changamoto kwake. Lakini mtoto anaonekana yuko very very sexy, mtoto yuko vizuri.
Na kiuno kinakubalika.
Naenda isee, afu moto watoto Tanasha.
Lakini ndio hivyo, kwa sababu mambo yameshaongelewa na Juma Lokole, hatukuweza kujua ushahidi wake nani aliutoa wapi.
Yeye alitoa wapi ama?
Je, alipiga chabo?
Akaja akatuletea stories za kwamba sio shemeji yenu bana.
Au aliambiwa na Diamond? So unajua tena wanaume, unajua wanaume tena aga tuna hizo story.
Unaweza kufikia wakamuuliza vipi wana Simba, kati unajua wewe ushabashabisha sana wanawake kati ya Wema, Hamisa, Zari the Boss Lady na Tanasha, nani ambaye kidogo unamuelewa sana? Sasa, je, fulani mimi nilikuwa namuelewa sana Wema, nilikuwa namuelewa sana au Hamisa, lakini huyu yaani kwa wote ambao ni wa mwisho anaweza kuwa mtu fulani akataja, kwa wale wakachukua point sema kumbe hapa kitandani ni mzembe. Kwa
Bwana, hebu tuangalie hapo video ambazo Tanasha kaweza kuziposti katika kiuno. So kama ambavyo umetoka kutazama, aisee kinaenda.
Anakata, anakuambia pia unapokuwa bafuni peke yako unaamua kujiachia.
Unaona
Unajua ukiwa peke yako unafanya mambo ya ovyo ovyo.
kweli.
Sasa kwa sababu kama mtu yuko peke, kwa sababu angekuwepo mtu mwingine pale asingefanya hicho kitu, lakini
Asingeweza kufanya hicho kitu. Au ndio hicho kitu kwamba akiwa na mtu hawezi.
hawezi.
Ila akiwa peke yake.
Unajua afu anaishi peke yake. Kwa nini? Ipo single alafu mtoto anaonekana mzuri.
Lakini labda kuna mtu na yule mwanamke bwana, binti mdogo, damu inachemka.
Kama msiri. Si ndo hapo sasa ndugu yangu, miaka 25 sasa hivi anaenda mwaka mzima sasa.
Hawezi kukaa. So unajua tu hata mwenyewe anaona nikishaachia tu hapa kwamba bwana mimi ni ABCDE nikaweka hadharani.
Na mtu mwingine.
Wabongo wako kule wakina Karima Story watanisema sana.
Wakina Juma Lokole wataongea sana. Lakini pia anaweza kawa pia ameamua tu mwenyewe kutulia. Unajua bana, kuna maisha, mahusiano ni mazuri pia, alafu mahusiano kwenye kazi, kwa sababu ya kuna labda kuna vitu ambavyo umeshafikiria kama nataka nifike sehemu fulani kimziki, alafu nikiweka mahusiano hapo katikati huyu jamaa akanivuruga bure.
Wewe wanawake hawana hilo.
Kwa hiyo inabidi
Mwanamke ni mwanamke tu.
amna yeye, si unajua yeye kila mtu anajuaga na malengo yake. Unaweza kumchukulia kwamba Tanasha kwamba ni mtu ambaye anaweza kaa tu easy kupatikana, akawa ni mtu yani wa kuwa na mpenzi ghafla.
Wewe. Asio hizo, yani kila binadamu awe mwanaume lazima awe na mwanamke.
Sio wote.
Yaani huwezi kuniambia eti hivi eti labda eti Diamond hapo alipo yani bosinga nile ndichi ndichi yani
Unajua kuna ngoja ni kuna issue moja sawa.
hamna.
Kuna
Hata Tanasha naye hawezi kuwa single ile.
yani inawezekana, yani ipo hivi sawa. Unajua kuna kuwa na, kwa mfano kuna kuwa na mpenzi, yani unakuwa naye kabisa ile, yani kama yani tuseme yani mnatarajia atakuja kuwa mke na mme, unaona? Yani maana yake mtu yote ambaye akikuzingua una mind yani, lakini unaweza pia ukawa na mpenzi ni wale tu wabasi wabata, yani mara moja moja mnakutana afu napita hivi. Diamond unaweza hana mpenzi permanent, ana yule tu kwamba vipi una time uje nyumbani hapa fresh anakuja, lakini sio mpenzi wake wa permanent kwamba anatarajia kuwa na kimaisha, yani kumuoa kabisa. Kwa hiyo Tanasha pia anaweza kuwa na mshikaji wa hivyo, yani kwamba ana mshikaji tu, yani sio kwamba eti amemweka moyoni kabisa, ni wewe ndio kila kitu kwangu, yani wale wa chap mara moja anapita hivi.
Hicho ndio kitu ambacho nilikuwa namaanisha. Lakini huwezi kujua na maisha ya mtu.
Alafu mimi sina kwambia hivi, anaweza kuwa yuko single kweli, kaamua tu kwamba mimi si hivi kwa sababu wanaume kwa wana faida gani?
Inawezekana akawa na mpenzi.
Inawezekana pia akawa na mpenzi.
Kwa sababu tunaona kiuno kilaini.
Kigumu sasa hivi. Kilaya kilaini. Kwa maana yake kinafanya kazi.
Manake
Huenda, lakini kwa sababu mimi sitaki kusemea sana mahusiano ya mtu hadi siku utakapokuja kuona kwamba yupo na mshikaji, kwamba sasa ndo mtu wangu.
Mimi nilikuwa najaribu kufikiria kwamba kama kiuno ni kilaini kiasi hicho, it means kwamba lazima awe na mtu ambaye anakilainisha bwana.
Yeah, lakini yule ni msanii anafanya mazoezi ya kucheza. Kwa hiyo akiwa jukwani kuwalizisha mashabiki zake lazima mambo ya nyonga nini yawepo. Kwa hiyo yani kufanya mazoezi yani kidogo awe flexible, yani akizunguka hivi anazunguka kweli, mtoto ni kazi yake.
Kwa kumbe ni kazi.
Kwa hata mle bafuni nacheka nasikia kama vile sasa nasikiza kimziki, lakini anajaribu kushtu kidogo kwa sababu ni mazoezi anayoyafanya. Anaweza kuwa anafanya mazoezi kwa sababu ya muziki wake, na sisi tukatafasiri kwamba ana mshikaji sasa hivi anavyofanya hivyo. Mtoto wa moto, lakini mtoto mzuri yule.
Kwa hiyo kumbe ukiwa jukwani bwana lazima kiuno kitikisike.
Yani sasa hivi unaona wakina Zuchu mpaka wanapanda juu wanaonyesha njonjo za kucheza, anakata kiuno, unasema unajua kwa mtoto wa kike inatakiwa washikaji utufurahishe kwa hivyo. Yaani hatutaki tukuone sura, tunataka ugeuke nyuma. Sisi tunakuangalia ila tugeukie nyuma, tutegee nyuma afu anze kucheza. Tunasema hapa hela yangu nimeifaidi hapo nasema fresh. Lakini ukuna unaimba na sina kuona sura yako mic si nini, hapana. Nataka ugeuke nyuma uanze kucheza ndio unifaidi hela yangu, kiingilio changu shilingi 10,000, fresh burudani. Naambia hapo umefanya kitu cha maana sana.
Kwa hiyo ukipanda mtoto wa kike kwenye jukwaa lazima tuone wewe.
Tunataka tuone sasa unaimba huko umekuwa nani, umekuwa Diamond, unaimba huko mbele unatuangalia sisi sura hili uweje mtoto wa kike. Umekuwa Chege, wewe nitakuwa mtoto wa kike role. Geuka nyuma uanze kucheza. Kwa hiyo Tanasha ndio ile ni mazoezi.
Nyimbo zako tunazijua.
Tunafahamu nyimbo zako zote na tunataka tukuone nayo tushakuona kwa sababu video zote hakuna mtu anayetoa video ambayo ameangalia ametega mgongo. Tuna watu unaleta sura kwa na sura yako tunaijua. Tunataka nyuma, je, yaliyomo yamo. Kwa Tanasha yeye bana kucheza kule huenda ni kwa sababu ya mazoezi ya mziki wake, kuendelea kuweka asije kuwa mzembe.
Okay. Jukwani ili asiwe mzembe. Okay.
Na unaweza kuwa kweli ana mshikaji wake. Unajua mtu anaishi kwake, ana nyumba yake, hadai mara moja moja ni lianko yake NJ.
Lazima liwepo jamaa linakuja kupiga hodi mara moja moja.
Mara moja moja sio mbaya.
Kwa analia njia kwa anaambiwa uncle.
Anko anamuita anko kwa sababu aweza kumuita baba inakuwa sio ushikaji.
Uncle.
Akimuita simuite baba, inakuwa sio ushikaji. Baba tena wakati anajikuta mtoto anaanza kumkadiria mshikaji wakati babake yuko huku anajiita Simba.
Kwa ni uncle. Bwana, weka komenti yako hapo chini na sisi kama Together Online tutapita nao, lakini kwa wewe ambaye bado hujasubscribe, hebu fanya kusubscribe sasa ili uwe mtu wa kwanza kabisa kujipatia update zote ambazo sisi tutakuwa tunapita nazo daily. Ciao.